Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mamlaka ya Uvuvi wa Bahari Kuu imetoa ajira 14 kwa vijana Zanzibar na Tanzania Bara katika kuhakikisha inafikia azma ya ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM na ahadi aliyotoa Rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya kufikia ajira 300,000. Hayo yamesemwa na Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Kusimamia Uvuvi wa Bahari Kuu Emmanuel Sweke katika kusherehekea miaka mitatu ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi madarakani. Amesema kuwa takriban Watanzania 14 wamepata ajira katika meli kuu za uvuvi.
Ile ajira ya moja kwa moja kwamba vijana wetu wanafanya kazi katika meli za uvuvi. Tunashukuru sana. Hapa nyuma ilikuwa haijawahi kutokea. Leo hii tunasemea kati ya mwaka jana mwaka huu takriban Watanzania mabaharia 14 wamepata ajira kwenye hizi meli za uvuvi wa Bahari Kuu ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo tuna Tanzania 14, 7 wametoka Zanzibar, 7 wametoka bara. Hilo limekuwa. Lakini la pili, kuna hizi pia hizi meli za tumeweza kuona mwitikio pia meli za Tanzania kwamba kuanza kusajili meli zao za uvuvi hapa nchini na kuanza kuvua. Kwa hiyo ina maana kwamba pia hapo unapokuwa na meli nyingi za ndani, ina maana kwamba vijana wa ndani pia wataweza kuajiriwa. Lakini hilo ni hilo. Kwa hiyo lakini pia kadri tunavyoendelea na jitihada hizi, kwa sababu pia hapo baadaye kuna ujenzi wa kiwanda ambacho taratibu zimeshaanza. Kwa hiyo ina maana kwamba vijana takribani wala zaidi ya 100 wataweza kupata ajira katika viwanda hivi. Kwa hiyo tuseme tu ni kwamba kuna ile ajira za moja kwa moja, lakini kuna zingine ambazo ni zinakuja sio za moja kwa moja kutokana na ile katika mnyororo mzima wa thamani katika uvuvi wa Bahari Kuu. Na duniani kote ndio iko hivyo kwamba ajira nyingi ziko zaidi nje ya kwenda kuvua kule baharini, kwa sababu kazi baada ya kuvua meli zitakuja pale bandarini, samaki wanashushwa, vijana wataajiriwa, kuna viwanda wataajiriwa, kuna masuala ya unaposafirisha kwenda nje, kuna masuala ya usafirishaji. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi.
Pia amesema wamevunja rekodi kwa kutoa leseni kwa kampuni mbalimbali za uvuvi tangu mamlaka hiyo ilipoanzishwa mwaka 2010.
Sababu katika mwaka wa fedha 2019 na 2020 hatukuweza kutoa leseni hata moja kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo kipindi kile. Lakini tumeona kuanzia mwaka 20 mpaka 21 tumekuwa na ongezeko hata tu la kutoaji wa leseni na pia na ukusanyaji wa mapato kutokana na hizo leseni. Kwa hiyo utaona kwamba mwaka 2020, 21, 22 tuweza kutoa leseni 30. Tumeenda mpaka mwaka jana mwaka 22 23 tumetoa leseni zipatazo 51. Na tumeweza kuvunja rekodi tangu mamlaka hii ianzishwe mwaka 2010. Mwaka wa fedha uliopita tumevunja rekodi. Na tuna imani kwamba mwaka huu pia tutakusanya zaidi ya hivyo. Na hii ni kwa sababu mazingira ambayo yaliyopo kwanza kwenye sheria na kanuni zilizopo ambazo ni rafiki zinawezesha wawekezaji. Lakini pia na wawekezaji wanapenda zaidi kwa sababu ya amani iliyopo, lakini pia mtazamo na ambavyo viongozi wetu hawa especially leo tunasemea miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambao wamejitanabaisha kwamba wanapenda uwekezaji especially kwenye uchumi wa buluu.
Sambamba na hayo, amesema kuwa sekta ya uchumi wa buluu inaendelea kuimarisha sekta ya uchumi nchini kwa kuongeza mapato nchini pamoja na wavuvi.
Watu wa Tanzania wafahamu kwenye nchi hii unapoongea taasisi za muungano, mamlaka ya kusimamia uvuvi wa Bahari Kuu ndio taasisi ya muungano ya mfano. Ya mfano kwa maana ya kwamba namna ambavyo kwanza tunavyojiendesha sisi hapa. Sisi tunajiendesha hapa kwa mashirikiano ya karibu sana ambayo yapo kwenye sheria. Na utaona pia kwamba hata masuala ya leseni ya watumishi hapa wote tuko hapa almost 50% 50% tunavyoendesha. Lakini pia hata mapato tunatumia mfumo ambao ni tofauti kabisa na Na sehemu zingine za kukusanya mapato, kwa sababu sisi hapa mapato yetu tunavyogawanya yapo kwa mujibu wa sheria kabisa, kwamba tukishakusanya sisi hapa ili taasisi iweze kuendelea imepewa asilimia 50, lakini pia 50 inayobaki 30 inapewa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na 20 inapewa Zanzibar. Kwa hiyo utaona kwamba imekuwa ambayo ni iko very clear, ipo kwenye sheria. Kwa hiyo hamna yule ubabaishaji wa kwamba pengine inakuwa haipo. Kwa hiyo ni tuseme tu na huo ndo na huo tumekuwa hivyo kwa mashirikiano yetu, kwa sababu pia tunalika hata watu wengine kuja kujifunza jinsi ambavyo sisi tunavyoendesha taasisi yetu na namna ambavyo pia hata mapato tunavyoyagawa.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.